Tumsifu Yesu Kristo. Wapendwa wana wa Mungu, niwaalike katika tafakari yetu ya leo, siku ya Jumamosi. Masomo yetu, somo letu la kwanza linatoka katika ule waraka kwa Waebrania sura ile ya 11 mstari ule wa kwanza hadi ule wa 7. Na injili yetu ni kadri ilivyoandikwa na mwinjili Marko sura ile ya 9 mstari ule wa 2 hadi ule wa 13. Somo letu la kwanza linatupa kiini cha imani. Imani ni nini? Na kwa nini tunasema hii ni imani? Lakini katika somo letu la Injili tunaona maana nyingine ya imani, lakini imani hii iko chini ya yule tunayemwamini. Na leo Kristu akiwa na wanafunzi wake anabadilika sura. Na huu ndio uthibitisho wa kutuaminisha yale yote yaliyokwisha kuandikwa kwenye maandiko matakatifu yamefikia katika ukomo wake. Sasa imani ni nini? Ndugu yangu, ili kukabiliana na sintofahamu zako zote katika maisha, ya kupasa kuelewa imani ni nini. Kadri ya waraka huu kwa Waebrania, wanasema imani ni hakika kwa yale yatarajiwayo na ni bayana kwa yale yasiyoonekana. Haya tunayo yatarajia katika uhakika wake, maana yake ni kukabidhi yote pasipo shaka kwa yale unayofanya, kwa katika maana yake na ufahamu wake. Yaani naamini hili katika ufahamu wake na katika maana yake. Sasa napoyaweka mawili katika tendo, napoweka hili katika matendo haya mawili, basi hapa ndipo tunapoongelea hiyo imani. Manake yale unayoyatarajia uwe na uhakika nayo, na haya usiyoyaona yawe kwako ni bayana. Kwa hiyo katika maana nyingine sasa hii ya pili, yani bayana kwa haya tusiyoyaona, inatukumbusha kwamba imani sio miujiza miujiza. Imani sio ishara tunazoziona, ila ishara hizi zinawasaidia au zinatusaidia wale ambao tuna imani haba. Lakini kwenye ishara hizi na miujiza hii kwayo kama ilivyo, sio imani. Na hapa wapendwa, lazima tufahamu vizuri kabisa. Leo kuna watu wanafanya tunaweza tukasema ni safari ya kitalii ya kiimani katika makanisa. Yaani leo uko kanisa hili, kesho kanisa lile, leo uko dhehebu hili, kesho dhehebu hile. Kwa sababu gani? Kwako wewe imani ni ishara, ni miujiza, lakini hiyo sio imani, kwa sababu tunasema imani ni bayana kwa yasiyoonekana. Kwa hiyo ishara kama ishara, miujiza kama miujiza, hiyo ukiibeba kama ilivyo, bado sio imani. Lazima uende zaidi ya haya, zaidi ya haya. Ndiyo maana Mtakatifu Agustino katika hili anasema, amini ili uelewe na elewa ili uamini. Kwa lugha ya Kilatini ni crede ut intelligas, intellige ut credas. Amini ili uelewe na elewa ili uamini. Na ukiangalia sehemu kubwa ya maisha ya binadamu, kinachokuja cha kwanza imani. Imani hii inampelekea katika kuelewa, na akishaelewa inamuimarisha imani yake. Kwa hiyo cheni hii ni muhimu sana. Lakini pamoja na hayo yote, imani sasa inatupa nini? Kwanza kabisa, ukiwa na imani thabiti inakuwezesha kwenda hata kinyume kwa mambo ambayo kwa uhakika hayako kimantiki.
Yaani kuna yale mambo ambayo hayako kimantiki, lakini kwa ajili ya imani unaelewa zaidi, na kuna mambo mengine ambayo yako katika kimantiki, lakini kwa vile wataka kwenda zaidi ya hapo, imani ile inakuvusha kwenda kule. Kwa mfano, katika Agano la Kale tunamuona Nuhu. Nuhu anaambiwa tengeneza safina. Anatengeneza safina, lakini hajui kama mvua itanyesha. Lakini anatengeneza safina kwa sababu Mungu anataka kuangamiza ulimwengu. Anaamini, anatengeneza safina. Anaamini, anatengeneza safina. Wako watu wengi kufahamu Mama Bikira Maria. Mama Bikira Maria anaambiwa utakuwa mama wa Mungu, utamzaa Mwokozi Yesu Kristo, na huyo ndio amewekwa kwa ajili ya wokovu wa mwanadamu. Lakini anasema inawezekanaje haya ingali simfahamu mume? Lakini anaambia amini tu, haya ni kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Na Bikira Maria moja kwa moja anajiachia, mimi ni mtumishi wa Bwana, nitendewe kama ulivyonena. Yesu mwenyewe anatuambia katika Injili Luka sura ile ya 17 mstari ule wa 6, anasema mngekuwa na imani kama punje ya haradali, mngeweza kuhamisha mkuyu huu na kwenda kuotesha baharini. Kwa hiyo unaona kabisa imani inatusukuma hata kwenda zaidi ya yale yanayoonekana kimantiki. Hiyo ndio imani. Imani vile vile katika umaana na uelewa na umaana wake, imani hii inatuepusha kuto kudondoka katika ujinga na upumbavu. Na imani ambayo haijabeba umaana na uelewa, imani hiyo haina tofauti na ushirikina. Kwa nini ushirikina? Ushirikina ni pale tunapoamini vitu ambavyo havina uhusiano. Yaani wewe unaamini kitu ambacho hakina uhusiano kabisa, na unabaki pale kama lizizita fulani. Au umeshaonaga kuku akiwa anatamia mayai, anakuwa katika hali ya uzubaifu fulani hivi. Imani sio kutamia. Imani ni kufahamu. Imani ni kuwa na maana ya kile unachokifahamu. Hiyo ndio imani ya kweli. Sasa katika somo letu la Injili tunamuona Bwana wetu Yesu Kristo akachukua na wanafunzi wake Peter, Yohane na wenzake wakapanda katika mlima, na pale Yesu alijitenga, mara akabadilika sura, akang'ara. Alipong'ara wakaonekana wawili na yeye akawa watatu, Musa na Eliya. Sasa Eliya anawakilisha unabii, Musa anawakilisha sheria na mamlaka. Sasa ina tafsiri gani hapa? Kwamba huyu Kristo sasa aliyebadilika sura, anayeng'aa mavazi yake meupe kama theluji, huyu ndio ukamilifu wa unabii wote. Huyu ndio ukamilifu wa mamlaka na sheria zote. Sasa sisi tunatakiwa tumtazame nani? Kristo, kwa sababu katika Kristo unabii wote umefika ukomo, na katika Kristo mamlaka yote pamoja na utukufu uko kwake. Na hili tunasoma katika barua ile ya kwanza kwa Petro, barua ile ya pili kwa Petro sura ya kwanza mstari wa 17, yaani katika yeye mbingu zilizofunguka na sauti ikasikika, huyu ndio mwanangu mpendwa wangu, msikieni yeye. Hapa Kristo anathibitisha heshima yote, mamlaka na nguvu aliyokuwa nayo. Heshima, mamlaka na nguvu. Sasa wa kumwamini ni Kristo, kwa sababu katika Kristo kuna mambo makuu matatu ambayo hakuna yeyote anaweza kutupa isipokuwa ni Kristo mwenyewe. Na hii tunaisoma katika Injili Yohane sura ile ya 14 mstari ule wa 6.
Yesu anasema hivi, mimi ndiyo njia na ukweli na uzima. Hakuna yeyote anayeweza kwenda kwa Baba bila kupitia kwangu. Yeye ndiyo njia. Kristu katika njia alichukua njia gani? Msalaba. Kupata wokovu wetu alichagua msalaba. Kwa hiyo sisi wafuasi wa Kikristo, msalaba haukwepeki, haukwepeki msalaba, kwa sababu kwenye msalaba kuna utukufu, na kama yeye alifikia utukufu, basi alipitia msalaba, na sisi kuwa pale alipokuwa Kristo hatuwezi tukawa bila msalaba. Na hii nimeambia katika vipindi vilivyopita kwamba kila mmoja na msalaba wake. Sehemu ya udhaifu wako ni msalaba huo, ushinde ubinadamu wako ili upate utukufu wako. Uzima, uzima upi? Yeye mwenyewe ndiye uzima. Na tukisoma Yohana ile sura yote ya 6, Yesu anazungumzia kuhusu uzima. Aulaye mwili wangu na kunywa damu yangu anao uzima wa milele. Hakuna yeyote aweza kwenda kwa Baba kama hajavutwa na mimi. Unaona ile Yohane sura ile ya 6 mstari ule wa 44 na ule mstari wa 65 kwamba hakuna yeyote anaweza kwenda kwa Baba bila kuvutwa na mimi. Kwa hiyo chini ya Kristo na uongozi wa Kristo hakuna mbingu bila Kristo, na chini yake hakuna utukufu pasipo msalaba. Hivi vitu havitengamani, viko pamoja. Yeye ndiyo ukweli. Tunapata ukweli mwingi kwa watu, ukweli kwa huku na huko, tunapata ukweli kwa kusoma, tunapata ukweli, lakini ukweli wa kwanza ni mafunuo ya maandiko matakatifu. Tunafunuliwa siri za mbinguni, siri za mbinguni. Na katika kweli hii wapendwa, imeanza kufunuliwa na Mungu mwenyewe. Tunakumbuka katika tendo hili la kubadilika sura, mbingu zilifunguka na sauti, huyu ndiye mwanangu mpendwa wangu, msikilizeni yeye. Katika yeye tunapata kweli yote. Katika yeye tunapata kweli yote. Swali la kujiuliza, ndugu yangu, wewe unasikiliza sauti zipi katika maisha yako? Je, sauti hizo ndani mwake uzima upo, ukweli upo na njia ipo? Kama ndani mwa hayo hakuna kweli, hakuna uzima, hakuna njia, achana nayo, achana nayo. Na tunajuaje? Tunarudi tena kwenye imani. Amini ili uelewe, naelewa ili uamini. Lakini katika kuamini huku, amini katika kuelewa na katika maana. Uelewa na umaana hutupa imani. Kama hakuna uelewa na umaana, hiyo sio imani, huo ni ushirikina. Tumsifu Yesu Kristo. Tusali. Bwana Mungu, tunakuomba tujalie neema yako ili tuweze tukaamini na kuelewa katika umaana na uelewa wake, ili imani hiyo itufikishe pale ulipo wewe. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristu Bwana wetu. Bwana awe nanyi, awabariki na kuwalinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Niwatakie siku njema.